Kinachoendelea: vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Urusi inaendelea kuuona mfumo wa Umoja wa Mataifa kama utaratibu wa kimataifa usioweza kubadilishwa na ambao hakuna mbadala unaoweza kutumika, licha ya uzembe fulani katika kazi yake ya kutatua masuala mengi katika ajenda ya kimataifa. Msemaji wa rais wa Urusi Dmitry Peskov anasema Jumanne. Peskov anasema tunaamini kwamba mfumo wa Umoja wa Mataifa, licha ya kiwango fulani cha uzembe na kutofaulu kwa masuala muhimu zaidi katika ajenda ya kimataifa, unasalia kuwa mfumo wa Umoja wa Kimataifa ambao hakuna njia mbadala. Anasema pia ni siku zijazo tu ndizo zitasema kama kufikia makubaliano kama haya kunawezekana katika nyakati hizi ngumu, katika kipindi hiki cha utata mkubwa na mabadiliko ya dhana katika mitizamo ya dunia, Peskov aliongeza. Msemaji wa rais wa Uturuki Fahrettin Altun alisema mapema mwezi huu kwamba kuna haja ya kuanzisha mashirika mapya ya kimataifa ambayo yatatumika kama mbadala wa Baraza la Usalama la Umoja Mataifa, kwa sababu Baraza la Usalama la Umoja Mataifa halina uwezo tena wa kutatua masuala ya kimataifa. Kwingineko, sasa ni kupeleke katika uwanja wa kivita kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine kutazama yale ambayo yameweza kujiri katika maeneo hayo ya uwanja wa vita. Ndege isiyo na rubani ya Ukraine imedunguliwa na mifumo ya ulinzi ya anga ya Urusi kwenye eneo la Bryansk linalopakana na Ukraine, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema Jumanne. Wizara pia imeripoti hapo awali kwamba ndege mbili zisizo na rubani zilinaswa katika mkoa wa Belgorod. Vilevile jeshi la Ukraine limepoteza takriban wanajeshi 80 kwenye eneo la Vremevka katika muda wa saa 24 zilizopita. Vladimir Rogov, mwenyekiti wa vuguvugu la We Stand with Russia, anasema mashambulizi ya pande zote yalifanywa karibu na Pritnoe na Urozhainoe katika eneo la Vremevka. Mashambulizi yote ya Kiukraine yalizuiliwa na sasa tuna mpango huo, ingawa vikosi vya wanajeshi vya Ukraine vilipeleka vikosi vya kuimarisha eneo hilo. Hasara zisizoweza kurejeshwa za adui zilifikia takriban askari 80 karibu na makazi hayo mawili. Pia walipoteza silaha nyingi ikiwemo mtambo wa SUV pamoja na bunduki ya kujiendesha. Jeshi la Ukraine limekuwa likijaribu kusonga mbele bila mafanikio tangu Juni 4. Waziri wa ulinzi wa Urusi Sergei Shoigu alisema mnamo Oktoba 30 kwamba zaidi ya wanajeshi 90,000 wa Ukraine wameuawa au kujeruhiwa tangu wakati huo. Kiev pia imepoteza takriban mizinga 600 na magari ya kivita 1900 ya aina mbalimbali. Kulingana na Wizara ya Ulinzi ya Urusi, Ukraine pia haijaweza kufikia matokeo yoyote yanayoonekana. Vilevile tukitazama katika eneo la Kherson, vikosi vya Urusi vimeharibu boti tatu za jeshi la Ukraine zilizokuwa zimefichwa na wanajeshi wa Ukraine kwenye eneo la Kherson katika siku iliyopita kwenye operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine. Msemaji wa huduma za dharura ya kikanda na ripoti Jumanne anasema vikosi vya vita vya Dnipro vilisababisha uharibifu kwa adui kwa nguvu ya mashambulizi ya silaha mbalimbali kwenye eneo la Kherson na kuharibu Howitzer D-30 na risasi karibu na makazi ya Zelenovka. Majeruhi wa jeshi la Ukraine alipatikana na askari wanne waliuawa na wengine watatu walijeruhiwa. Vilevile wakakusanya wafanyakazi wa adui karibu na kisiwa cha Aloshkinsky. Majeruhi walikuwepo ikiwa wafanyakazi 10 wa Ukraine na boti tatu zilizofichwa karibu na kisiwa cha Aloshkinsky, msemaji huyu alisema. Kwa kuongezea, vikosi vya Urusi vimeondoa uwekaji wa bunduki wa Kiukraini katika eneo la kisiwa na eneo la kupelekwa kwa muda karibu na Kochkarovka katika mwelekeo wa Kakhovka na kuua 12 na kujeruhi askari wengine watano wa Ukraini na kuharibu magari mawili, alisema. Vilevile mkazi wa mji wa Tyumen magharibi mwa Siberia ambaye anapigana dhidi ya Urusi katika jeshi la Ukraine ameshtakiwa kwa uhaini mkubwa. Msemaji wa idara ya usalama wa shirikisho la mkoa wa Tyumen FSB anasema kutokana na hatua za uchunguzi, maofisa kutoka idara ya FSB mkoa wa Tyumen walipata data ambayo ilitumika kama kisingizio cha kufungua kesi ya jinai kwa tuhuma za uhaini mkubwa dhidi ya mkazi wa mkoa wa Tyumen ambaye alihamia upande wa Ukraine, kifungu cha 275 cha sheria ya shirikisho la Urusi, na hiyo ni sheria ya jinai ya Urusi. Kulingana na wachunguzi, mtu huyo aliondoka Urusi kwenda Ukraine kupitia nchi za tatu na sasa anapigana na vikosi vya Urusi katika jeshi la Ukraine, msemaji huyo alisema na kuongeza kuwa uhalifu huu una adhabu ya kifungo cha maisha. Vilevile vifaru vya Leopard 2 vinavyotengenezwa Ujerumani ambavyo nchi za magharibi zinaipatia Ukraine Vimethibitisha kutokuwa na ufanisi katika mstari wa mbele kutokana na dosari za kiufundi. Yan Gagin, mshauri wa mkuu wa Jamhuri ya Watu Donetsk, anasema Jumanne. Anasema mizinga hii ya Leopard 2 imethibitisha uzembe wake, haina uwezo wa kubadilika, ina uzito mkubwa, uwezo dhaifu wa kuvuka nchi haswa kwenye kipindi cha matope, na chombo dhaifu kabisa. Tangi hili haliwezi kukarabatiwa shambani na linaweza litavutwa tu kutoka kwenye uwanja wa vita hadi kwenye eneo la ukarabati, ambapo wafanyakazi waliofunzwa maalum lazima wafanye matengenezo yake kwa kutumia vifaa vyote vya ukarabati vinavyohitajika. Wanajeshi wa Kiukraini waliangamia katika operation kama wahudumu wa Leopard 2 na katika majaribio ya kuondoa silaha kutoka uwanja wa vita. Hapo awali jarida la Forbes la Marekani liliripoti kwamba nchi za Magharibi zilikuwa na mpango wa kupeleka mizinga ya Sovieti ya T-72M iliyorekebishwa kwa Ukraine ili kuviweka kwa injini mpya, vifaa vya elektroniki na silaha tendaji. Tukisalia hapo hapo katika vita vya Urusi dhidi ya Ukraine, nikwambie majengo matatu ya utawala, nyumba mbili za makazi na majengo machache yameharibiwa kwenye shambulio la makombora katika kijiji cha mkoa wa Bryansk nchini Urusi na vikosi vya Ukraine. Gavana wa mkoa Alexander Bogomaz anasema. Kulingana na gavana, huduma za dharura zinafanya kazi katika eneo la tukio. Huko Kupiansk, vikosi vya Urusi vimezuia mashambulizi matano ya jeshi la Ukraine na kuharibu vifaru viwili vya Leopard kwenye eneo la Kupiansk siku iliyopita. Hasara za jeshi la Ukraine kwenye eneo la Kupiansk katika muda wa saa 24 zilizopita zilifikia jumla ya wafanyakazi 60, vifaru vinne vikiwemo vifaru viwili vya Leopard vilivyotengenezwa Ujerumani, magari matatu ya kivita, mifumo miwili ya mizinga Gvozdika, wizara ilibainisha. Vilevile vikosi vya Urusi vimezuia mashambulizi matatu ya jeshi la Ukraine kwenye eneo la Krasny Liman na kuwaangamiza takriban wanajeshi 250 katika siku iliyopita. Hiyo ilikuwa ni karibu na makazi ya Chervonaya Dibrova huko Lugansk, Jamhuri ya Watu wa Yampolovka katika Jamhuri ya Watu Donetsk. Katika eneo la Donetsk, vikosi vya Urusi vimeangamiza takriban wanajeshi 170 wa Ukraine na vifaru vitatu kwenye eneo la Donetsk, na hiyo ilikuwa ni karibu na makazi ya Kleshcheyevka na Kurdyumovka katika Jamhuri ya Watu Donetsk. Hasara za adui katika mwelekeo Donetsk kwenye muda wa saa 24 zilizopita zilifikia jumla ya wafanyakazi 170, mizinga mitatu, magari mawili ya kijeshi ya Bradley yaliyotengenezwa Marekani, magari matatu ya kivita, wizara ilibainisha. Pia mitambo iliweza kuharibiwa ya hoza zilizotengenezwa na Marekani ya M198 na 119 Howitzer, D-20 na D-30 Howitzer, bunduki ya kujiendesha ya Krab iliyotengenezwa Kipoland, Akasia na Gvozdika, mifumo ya virusha roketi viwili vya Grad, wizara imesema. Vile vile vikosi vya ulinzi wa anga vya Urusi vimenasa makombora manane ya Storm Shadow na makombora mawili ya Neptune ya jeshi la Ukraine katika siku iliyopita. Wizara hiyo inasema makombora 8 ya meli ya dhoruba, makombora mawili ya Neptune na roketi 6 za mfumo wa roketi nyingi za kurusha wa HIMARS zimenaswa. Kwa kuongezea, uwezo wa ulinzi wa anga wa Urusi umeharibu ndege 33 za anga za Ukraine ambazo hazikuwa na rubani katika siku iliyopita, haswa karibu na makazi ya Zolotaryovka katika Jamhuri ya Watu Lugansk, Podgornoe, Kleshcheyevka katika Jamhuri ya Watu Donetsk, wizara ilibainisha. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.